Na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo ni makubwa, mambo ni ya moto sasa hivi, mambo ni bulbul. Kumbe video bwana zilikuwepo nyingi sana ambazo Harmonize pamoja na Kajala Masanja walikuwa wamezitunza, na hizi nadhani kama hazikuwepo basi sasa hivi wanafanya kurekodi video nyingi sana ili kuwathibitishia mashabiki kwamba bwana wao ndo sasa hivi habari ya mjini. Ukisikia kapo bora basi Harmonize na pamoja na Kajala Masanja wanataka kuifanya kapo yao kuwa ni bora miongoni mwa kapo bora hapa nchini Tanzania au Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote. Ni moja kati ya kapo ambayo kwa sasa hivi of course inazungumziwa sana kila kukicha, kuona wenyewe wanajitahidi kweli kweli kutopumzika midomoni mwa watu kwa kuposti mavideo tofauti tofauti, mapicha mbalimbali ambao wanaonyesha wakiwa pamoja, wakienjoy, wakifurahi. Ndio maana hata Aunty Ezekiel jana alisema du, hatimaye bwana sasa hivi tumefungua ukurasa mpya sasa. Maana yake ni kwamba hatimaye Harmonize pamoja na Kajala Masanja wameanza kujiposti wakiwa pamoja, maana yake hatutapoa tena. Mwanzo na mwisho mpaka mwisho. Tunazidi kula burudani mwanzo mwisho. Sasa hivi ukipita kwenye account ya Instagram ya Harmonize Konde Boy Mjeshi utakuta kaposti video ambayo inaonyesha wakiwa gym, yeye pamoja na Kajala Masanja wakiwa wanakula chuma. Kama tunavyofahamu, moja kati ya vitu ambavyo wote wanavipenda kwa sasa hivi ni vyuma. Kajala Masanja anakula chuma kweli kweli, lakini vile vile Harmonize Konde Boy Mjeshi anakula chuma kweli kweli. Nadhani hapo sasa wakikutana kwenye 6 kwa 6 ni hatari, kwa sababu wote ni wala vyuma, alafu wote manake wanakuwa na nguvu. Kwa hiyo pale inakuwa ni safi, au sio? Unakutana na mwanamke ambaye hali chuma alafu anakula chuma, inakuwa ni mzembe mzembe, au sio? Hongera sana kwa Harmonize kwa kumpata mwenzako. Na hongera sana Kajala Masanja kwa kumpata mwenzako, mnaendana. Na hapa hivi bwana, inavyoonekana ni kwamba hawa watu sasa hivi wamefukuza wale matrainer, wanajitrain wenyewe. Harmonize akishika chuma, Kajala Masanja ndo anakuwa trainer. Kajala akishika chuma, Harmonize ndo anakuwa trainer. Sasa tuangalie jamani hapo video ambazo wameweza kuposti.
1, come on. 2, push. 3, 4, come on. 5, 6, 7, come on, baby. 8, come on. 9, 10, nice, nice. 1, come on. 2, push. 3, 4, come on. 5, 6, 7, come on, baby. 8, come on. 9, 10, nice, nice.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, alafu hapo akaja akasema kwamba fun time after 5, anasema Harmonize anasema kwamba funny, acha hapa inafutika futika, fun time after jamani inafutika futika kwangu, maana yake ni video, kwa hiyo nashindwa kuisoma nikiwa nimetulia hapa, au sio? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Harmonize na shumuta wake mambo ni bulbul, kwa sababu kwamba wacha we wambea vaini majuba. Huyu akaja akasema kwamba muda wa kuchikuchi hawa waga wanauana, sio kwa mazoezi hayo aise. Kwamba muda wa kuchikuchi hata yeye amegundua hilo. Ni maana mimi nikaliongea kwamba watu wanakula gym hivi, manake muda wa kuchikuchi hawa wote wako vizuri, kwa sababu kwamba mganga wa Kajala namuita mara tatu, yeye ni wa moto. Kwa sababu kwamba nilichokuwa nawaambia watu wakahisi hiki nilichokuwa nawaambia watu nahisi hiki wanakiona. Harmonize hana shida na mapenzi kwa Kajala Masanja, kwani unahisi wanawake wako wangapi Tanzania hii? Yeye ana shida na trending attention bas. Narudia tena, Harmonize ana siku zote angaiki na mapenzi, ni trending tu bas. So huyu hapa naona amekazia kwelikweli. By the way, anajiita Moniska Mula. Moniska Mula anasema kwamba Harmonize kitu ambacho alikuwa anakitaka kwa Kajala Masanja si mapenzi bali ni trending.
kuwa kwenye trending tab ya kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita huku azungumziwe yeye, kirudi huku azungumziwe yeye. Yani ndio kitu ambacho HARMONIZE alikuwa anakitaka. Kwa sababu kwamba hata kama ni wewe uambiwe come on baby, sinapiga hadi hizo 20. Kwamba bwana, hata kama ungelikuwa ni wewe unaambiwa na mpenzi wako kwamba come on baby, unapiga hadi hizo vyuma 20 unagonga tu. Kwa sababu kwamba da I say haya maisha subutu, kwamba asubuhi tu wapendanao wanapiga zao gym. Anasema mimi ndo kwanza anamgeuza demu wangu nipige cha pili. Akili za kimaskini hizi tutatoboa kweli I say. Huyu akaja akasema mtakufa maskini nyie wivu wa wivu, mtakufa maskini nyie wa wivu. Hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani wakihesabu kwa Kiswahili shida inakuwa wapi jamani? Kwa sababu kwamba usiku wamefanya mazoezi ya kutafuta mtoto, asubuhi tena wanaamkia kwenye mazoezi, hamchoki nyewe viumbe? Kwa sababu kwamba Mbeya mna kazi sana, kwa sababu kwamba asipokuwa makini watafilisika. Mwingine akaja akasema wanajiweza na maasubuhi haya jamani, mimi mpaka ninywe chai. Kwa sababu kwamba dua wa jamaa maamua. Kwa sababu kwamba nikipata mganga kama wa KAJALA Masanja nishatoboa. Nikipata mganga kama wa KAJALA nishatoboa. Kwa sababu kwamba hawa mbona muda wote gym wanataka kuwa mabouncer wa club nini au mabodyguard. Kwa sababu kwamba ningepata demu kama hivi mbona gym muda wote. Akaja akasema tupumzishe basi, mbona bado mapema alafu tushachoka. Kwa sababu kwamba kumekucha kumekucha. Mwingine akaja akasema welcome to the house of the best small. Huyo akaja akasema kwamba hii ndo inaitwa kuwa trending sasa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hawa wanaweza kufanya ukajiona wewe haupo kwenye mahusiano wakati ndo upo kwenye mahusiano muda mrefu kuwashinda wao. Kwamba bwana KAJALA pamoja na HARMONIZE wanaweza kukufanya ukajiona haupo kwenye mahusiano wakati wewe ndo upo kwenye mahusiano muda mrefu kuwashinda wao. Inategemeana mahusiano yako wewe yako vipi. Ndo kitu ambacho kitafanya ujione kwamba je, upo kwenye mahusiano kweli au rahasha. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba du, hawa jamaa wanajua hata trend kama mwanzo, lakini mimi hata siwaoni huko. Huyu yeye anasema KAJALA Masanja pamoja na HARMONIZE kwa sasa hivi wanakuwa na posti hizo video pamoja na picha picha nyingi nyingi, wakizani watatrendi kama mwanzo, lakini huyu hapa anasema yeye hawaoni huko, hawaoni kabisa katika swala zima la kutrendi kila siku. Huyu akaja akasema kwamba kuwa na mwanamke okay, anasema kwamba kuwa na mwanamke ndo anahitaji matunzo kama haya. Hongera sana kwako HARMONIZE kwa kumpenda mkeo. Okay, sawa. So weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.